But can you explain the geopolitical goal, 12,000 kilometers away from Nairobi, when schools in the counties of Baringo, West Pokot, and Turkana have not yet opened because of the banditry problem, yet you are committing our national police force to Haiti? And where is the
Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, na kama unatumia mtandao wa X, kitambo alikuwa anaita Twitter, kuna video ambayo inatembea zaidi ya mwanahabari tajika kutoka runinga Citizen TV ambaye anajulikana kama Ayub Abdikadir. Kuna vile amepata umaarufu zaidi baada ya kumuuliza swala nyeti Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto. Ikumbukwe ya kuwa William Samoei Ruto yuko ziarani nchini Marekani na Ayub Abdikadir akachukua nafasi hiyo kumuuliza swala kuhusiana na polisi kupelekwa nchini Haiti kuleta usalama, ilhali humu nchini tuna visa tofauti tofauti vya utovu wa usalama. Ayub Abdikadir amemuuliza swali ambalo wengi wanahisi ya kuwa amemkomoa rais wa Jamhuri ya Kenya. Amemuuliza Rais Ruto kwa nini amepeleka maafisa wa polisi nchini Haiti kulinda usalama, ilhali humu nchini tuna utovu wa usalama maeneo ya Turkana, Baringo na sehemu zinginezo humu nchini. Sasa kuna wengi ambao wanajihisi ya kuwa Ayub Abdikadir alimkosea heshima Rais William Ruto na vile vile mwenyeji wake ambaye ni rais wa Marekani ambaye anajulikana kama Joe Biden.
follow up to my president, Dr. Ruto? You said that Kenya is committed, and in your Carter speech in Atlanta, you said it's based on humanitarianism, helping Haiti out. But can you explain the geopolitical goal, 12,000 kilometers away from Nairobi, when schools in the counties of Baringo, West Pokot, and Turkana have not yet opened because of the banditry problem, yet you are committing our national police force to Haiti, and where is the priority? This being one of your major manifesto pillars, talking about security, and to the extent that even the Defense Cabinet Secretary talked about the deployment of, if need be, the Kenyan military or the special personnel to make sure that schools are open, children go to school in areas that are bandit prone in Kenya. Why are you committing to Haiti when we have a problem back home? Is it an irony that you are putting the fire in the faraway neighbor's home when on our own home is on fire?
Thank you very much. I made a commitment to the people of Kenya to sort out insecurity in the North Rift. I have followed that with action. As we talk, there are 3,000 military officers in the North Rift, 2,000 police officers in the North Rift. We have renovated the first 15 schools and completed. We have reopened 20 schools already that were closed in the North Rift, and that exercise is ongoing. We have made tremendous progress in making sure that we create security at home, but that does not take away our responsibility. Even as we were deploying troops and policemen in our own country in North Rift to sort out the banditry problem, we still deployed 1,000 troops to DRC Congo, because that is our neighborhood. We have 5,000 troops in Somalia, because equally that is our responsibility. And Haiti should not be an exception. That's why deploying 1,000 security men to Haiti speaks to the same belief and commitment to peace and security.
Ebana, vipi? Nipe komenti yako ndiyo angalau nipate kujua unafikiriaje kuhusiana na swala hili, na unadhani mwanahabari Ayub Abdikadir alikuwa sawa kumuuliza Rais William Ruto swali hilo kadamnasi ya umma, na kama alikosea inafaa ifanyweje? Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazulu wa Habari 254, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa kuntu tena nadhifu zaidi. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.